إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، ndugu wapendwa, baada ya kuregesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha ikawa ni wenye kukutana sehemu kama hii, sehemu anayoridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yatosha kwa wakati huu kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie wale ambao kwamba wametangulia mbele yake sehemu aliyoiridhia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aweze kuwasamehe madhambi yao. Na sisi ambao tunanyanyua hatua zetu tunapumua, vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie uzima wenye kheri na atupatie umri mrefu wenye kheri, kwa sababu ikiwa Mola amekupatia umri mrefu na hauna kheri ama hakuna kheri ndani yake, haina haja kukaa duniani, afadhali uondoke. Lakini muombe Allah akupatie umri mrefu, lakini ule umri mrefu ndani yake kuna kheri. Na unapopewa neema kama hiyo, na wewe ni kuregesha shukurani kwa Allah kwa kukaa kila wakati unakaa sehemu na unanyanyua mikono yako kwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamehe madhambi yako na ajalie mwisho wako wakati unapoondoka uondoke kwa njia ilo salama. Leo ningependa tukumbushane baadhi ya mambo ambayo ni muhimu katika haji. Japo tumeanza mapema, lakini tumeanza kwa sababu ya kukumbushana. Yule ambaye kwamba anajipanga kwenda haji kwa ajili ya kufanya ibada kama hii, kila anayepigana kufika sehemu kama hii, kuna kile ambacho kwamba anatarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanadamu atakapoambiwa kitu mbele yake ni lazima ajenge kitu, yani fikra zake, kuna fikra ambazo kwamba zinafikiria, je, baada ya kufanya kitu kama hichi malipo yake nitapata kitu gani? Mwenye kufanya kazi anapofanya kazi, anafanya kazi lakini anajua mwezi ukimalizika anapata nini? Ujira. Ina maana mwanadamu ikiwa hafanyi kazi, ni kwamba anafanya kazi lakini anajua mwisho wake hakuna ujira, utaona ile kazi anaifanya hali ya kuwa yeye mwenyewe ni kwamba yuko mnyonge, ama anaweza kuachana na ile kazi kabisa. Lakini ibada ya haji, yoyote ambaye kwamba ataenda katika mji kama huu kwa ajili ya ibada, itakuwa ametekeleza nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa an Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kwamba ametuambia anna nabiy sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika mtume mtukufu wa daraja, rehma za Allah ziwe juu yake na amani, qala, amesema buniya alislamu ala khamsi, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Uislamu umesimamishwa na mambo matano. Yeyote ambaye kwamba mambo matano kama haya atayatekeleza na atayatekeleza kama namna anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtu huyu amefaulu duniani na kesho akhera. Unapojenga nyumba yako, unaijenga nyumba itakuwa umeizungusha, lakini nyumba inazuiliwa na sehemu tano: kipembe kipembe, yani kona kona na kona na kona, alafu na pale katikati. Unapojenga upande huu itakuwa umejenga, lakini nyumba inazuiliwa na sehemu tano. Na vile vile Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Mambo matano haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza anasema shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Hiyo ndio nguzo ya kwanza, ni mtu kuamini kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu, Mola ambaye lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwanza aamini kwamba Mola ni mmoja, na huyu Mola yeye hajazaliwa na wala hajazaa na wala hana kufu aina yoyote ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuseme Mola subhanahu wa ta'ala ana familia? Mola hana familia, ametakasika Mola subhanahu wa ta'ala. Na baada ya kuamini, waabuduhu wala tushriku bihi shay'an, ikiwa sijateleza kwamba tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wala tusimshirikishe Allah kwa kitu chochote. Kitu cha kwanza, shahada ya kwanza, nguzo ya kwanza ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah, na ama hakika Muhammad ni mtume wa Allah, kwamba ni lazima tukubali kwamba tuamini Mola ni mmoja na tuamini kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, na ndio maana kwa Allah tunamwambia Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tunamwambia Mola, sisi tukuabudu wewe, ndiye ambaye kwamba tukuabudu, na kwako wewe tunataka msaada, tuomba msaada. Na hakika Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Na ndio maana Mola anamwambia Muhammad, anasema Mola subhanahu wa ta'ala, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Mola anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza tumwamini Muhammad kwamba ni mtume wa Allah, kwa sababu Mola subhanahu wa ta'ala Qur'ani ameweka wazi na kumweleza Muhammad, hakika yetu sisi tumekupatia wewe ushindi uliodhihiri, ama tumekufungulia wewe ufunguo wa wazi, kwamba Mola anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Ni kwa sababu Mola anamwambia ili akusamehe Mola wako madhambi yaliyopita na madhambi yatakayokuja. Wayutimma ni'matahu alaika, na atimize neema zake juu yako wewe Muhammad. Wayahdiyaka siratan mustaqima, na akuongoze njia iliyonyoka. Tunaporudi tunamwambia Mola, ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alaihim. Mola anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio nguzo ya kwanza. Nguzo ya kwanza ni kumwamini Allah na kuamini Muhammad ni mtume wa Allah. Nguzo ya pili, wa iqamu salati, na kusimamisha nini? Swala. Nguzo ya pili ya Uislamu ni kusimamisha swala. Ina maana Muislamu anaposimamisha swala kuna kitu anachotarajia. Mwenye kuswali atarajia kitu gani? Kwa sababu anafuata amri ya Allah. Licha ya kufuata amri ya Allah, anayetekeleza ibada kama hii, kwanza anapata msaada. Ile swala yenyewe inamwepusha na maasi, anakaa mbali kabisa, kwa sababu ibada yake imekamilika. Na Mwenyezi Mungu anajaalia huyo mtu ile ibada anayoitekeleza ni kwamba Mola anamweka mbali, ile ibada Inamkataza mja wakati anapotaka kufanya nini? Maasi. Mola Subhanahu wa Ta'ala anamweka mbali kwa sababu anasimamisha nguzo ya kwanza na ameisimamisha kiukweli kama namna Allah anavyotaka. Na ndio maana Mola anasema wayuqimu salata wa yu'tu zakata wadhalika dinul qayyima. Wasimamishe nini? Swala. Halafu wafanye nini? Watoe zaka. Wasimamishe swala, tunataja nguzo ya pili. Na nguzo ya tatu ya Uislamu wa itau zakati, na kutoa nini? Zaka. Baada mmesimamisha swala, halafu mtoe zaka. Na kutoa zaka ni lazima, sio hiari. Kutoa zaka ni lazima. Na ndio maana Mola anasema wasimamishe swala, alafu wafanye nini? Watoe zaka. Mkisimamisha swala, toeni na zaka. Nguzo ya ngapi? Hiyo ni nguzo ya tatu katika zile nguzo za Uislamu. Nguzo ya nne, wasaumu Ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Na ndio maana Mtume anasema man swama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yoyote atakayesimamisha nguzo ya nne akatekeleza faradhi na akafunga mwezi wa Ramadhani kwa ikhlas na kufunga kwake anatarajia thawabu kwa Allah, Mola anachokifanya anamsamehe madhambi yaliyotangulia, aliyotanguliza yale yaliyotanguliza, Mola anamsamehe. Uzuri wa mtu anayefunga mwezi wa Ramadhani kiukweli. Hiyo ni nguzo ya ngapi? Ya nne. Na nguzo ya tano, wa hijjul bait, na kuhiji nyumba ama na kuhiji Al-Kaaba. Sote fikra zetu, kila mmoja anajua sahihi watu wanajiandaa kuelekea kufanya ibada kama hii. Ibada hii kuifanya ni lazima. Usije ukasema Mola amekupatia uwezo na umepata njia za kuenda ukasema mimi siendi. Kuna baadhi ambao ni watu ambao kwamba wana uwezo wa kuelekea kwenda kufanya ibada kama hii, lakini miaka inakuja na inaenda hawaendi kuhiji. Jiulize tatizo liko wapi? Ukichunguza sana mali zao, ndani yake kuna dhulma. Na anayeenda mji wa Maka kufanya ibada ni kwamba kile atakachokitoa iwe hajawahi kudhulumu mtu, ndio aelekee wapi? Kwenda kufanya nini? Ama tuulizane, ni wangapi ambao matajiri hajaenda kuhiji hata mara moja? Tukiulizana tutapata majibu tofauti tofauti hapo. Mwisho wake mtasema mbona ustadhi unatushambulia hapa? Hatushambuliani, tunazungumza ukweli. Wewe ni tajiri, Mola kakupa uwezo wa kufika mji wa Maka. Kinachokuzuia wewe kutofika mji wa Maka kufanya ibada kama hii ni kitu gani? Ina maana mali yako yana mushkili, na ina maana ikiwa una uwezo usipotekeleza faradhi kama hii, nguzo kama hii, ina maana umemkosea nani? Umemkosea nani? Allah. Kwa sababu kwenda kuhiji, kwenda kufanya ibada hii ni nguzo miongoni mwa nguzo za nini? Za Uislamu. Sasa Mola kakupa uwezo, kinachokufanya usiende kufanya ibada ni kitu gani? Maswali lazima ujiulize, kwa nini sijaenda? Kwa hiyo ibada kama hii ni ibada ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alitaja zile nguzo za Uislamu tano, na ikiwemo zile nguzo tano, moja yapo katika zile nguzo tano, basi nguzo ya kwenda kufanya ibada katika mji wa Makka basi ni kitu ambacho kwamba ni muhimu sana. Na ukiangalia ibada kama hii watu wanaoifanya haina mfano duniani. Ulimwengu mzima hakuna ibada ambayo kwamba inafanana na ibada kama hii. Hata wale wanaosema kwamba wao dini yao iko salama, iko amani, wanapoangalia Waislamu kufanya ibada kama hii wanatamani, lakini haiwezekani. Mji wa Makka Namna watu wanavyofurahia, kunaenda kabila tofauti tofauti, na wanapofika pale, kilichowapeleka pale ni kufanya ibada. Pale hakuna ubaguzi, pale hakuna vita. Wote wakienda pale, wote ni ndugu, kila mmoja anamchukulia mtu mwingine kwamba ni ndugu yake, na wanakaa kwa amani na kuzungumza vizuri. Na ibada hii ni ibada ambayo kwamba haichagui mwanamke wala mwanamume, na wanapoenda wanachanganyikana wote, wanatangamana, wanawake kwa wanaume, wanafanya nini? Ibada. Sasa kilichokutoa hapa kuelekea mji wa Makka ni kwa ajili ya kufanya ibada. Ikiwa wewe waondoka kwenda kufanya ibada, Mola atakulipa kulingana na ile nia ulioitia, kwa sababu uenda kufanya ibada, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakupatia thawabu kwa sababu nia yako umeenda mji wa Makka kwa ajili ya kufanya ibada. Lakini ikiwa umetia nia, watu mashallah, anaenda mji wa Makka kufanya ibada, kumbe nia yako wewe wasafiri kwa ajili ya mwanamke, Mtume anasema yule mwanamke utamuoa kweli. Na ikiwa umetia nia unaenda mji wa Makka, watu wanajua anaenda Makka, lakini unaenda kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya kufanya ibada ile, kwa ajili ya kufanya biashara, ile biashara utakayoifanya itadoda, bimaana itafaulu, biashara yenyewe itadoda, itakuwa vizuri zaidi, wewe mwenyewe utafurahia, kwa sababu si ndio umetia nia kwa ajili ya kwenda kufanya biashara, Mola atakupatia, umetia nia yako. Kwa hiyo si kila mtu anayeenda kufanya ibada kama hii, baadhi hawaendi kwa ajili ya kufanya ibada, wanaenda kwa ajili ya mambo yao. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anachokifanya, kila mmoja humlipa kulingana na kile alichokitia nini? Nia. Na ndio maana wale wasiokuwa Waislamu wanatamani masala kama haya, lakini haiwezekani. Wale ambao kwamba walijawa na hikdi na chuki walitaka kuivunja Alkaaba kama hii, lakini haikuwezekana. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameinusuru. Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sura fupi, Mola anasema baada ya kusema kwamba bismillahir rahmanir rahim, Mola anamwambia Bwana Mtume, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Mtume anaambiwa kwamba pindi ikija nusra ya Allah wal fathu, na kufutahiwa Makka, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utaona watu wanaingia katika dini ya Allah mapote mapote, makundi makundi. Ibada kama hii wakionyeshwa wasiokuwa Waislamu, kuna baadhi wanatamani na wao wanafanya bidii kwa ajili ya kuingia katika Uislamu. Mola anamwambia Mtume, utawaona watu wanaingia katika dini ya Allah makundi makundi, mapote mapote. Ukiona watu wanafanya hivyo, fasabbih, basi takasa, bihamdi rabbika wastaghfiruhu, kwa himdi za Mola wako wastaghfiru, na muombe msamaha nani? Allah, muombe msamaha Allah, innahu kana tawwaba, hakika yeye Allah iwe ni mwenye kukubali nini? Toba. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kukubali toba. Sote tunaojikusanya, tunaopanga kuelekea katika mji wa Makka kwa ajili ya kufanya ibada kama hii, ni kwa sababu twatarajia thawabu kutoka kwa Allah. Sote twataka Mola Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul sadaqa Allah, sema ewe Muhammad, sadaqa Allah, amesema ukweli Allah. Kila alichokisema Mwenyezi Mungu ni ukweli. Basi Mola anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fattabi'u millata Ibrahima hanifa, fuateni mila ya nani?
Ya Ibrahim. Fuateni mila ya Ibrahimu mwongofu, wa ma kana minal mushrikina, na hakuwa ni miongoni mwa mushirikina. Nabii Allah Ibrahim hakuwa ni miongoni mwa mushirikina. Na ukisoma historia ya Nabii Allah Ibrahim ni ndefu, na namna ambavyo kwamba Nabii Allah Ibrahim anathaminiwa hata katika ibada. Usipomtaja Nabii Allah Ibrahim hauna ibada. Yeyote asiyemtaja Nabii Allah Ibrahim, na hili haliangaliwi dhehebu kwamba wewe sijui ni nani, na tukitaja madhehebu kuna wengine kidogo, bwana taja madhehebu. Madhehebu tutayataja kwa sababu madhehebu yapo katika Uislamu. Hapa hapa tumekuja, lakini tuna madhehebu tofauti tofauti, lakini sote ni Waislamu. Dhehebu ni jambo la kawaida. Kuna huyu ambaye kwamba ana dhehebu hili, kuna huyu ana dhehebu hili, kuna sote, kila mmoja ana dhehebu lake, lakini sote ni Waislamu. Kilichokatazwa ni kule kutukanana tu, lakini kila mmoja ana dhehebu lake. Huwezi ukampiga vita mtu kwa sababu ana dhehebu fulani. Mwache kwa sababu kuna kiongozi anamfuata. Usiseme mimi namfuata huyu kwa vile namfuata huyu, huyu anifuati mimi na dhehebu ni jambo la kawaida ndugu zangu wa Kiislamu, na hili ni jambo ambalo kwamba litatajwa sehemu aina yote, lakini sote ni Waislamu. Mtu anayote ambaye kwamba ana dhehebu lolote akiingia katika ibada kumswalia Nabii Allah Ibrahim ni jambo ambalo ni lazima. Ama namna gani? Kuna dhehebu ambalo kwamba halimtaji Nabii Allah Ibrahim katika ibada? Sijapanda juu ya mimbari na wauliza tu maswali. Ni swali tu nauliza. Kuna dhehebu ambalo kwamba halimtaji Nabii Allah Ibrahim katika ibada? Iwe sijui ni tarika sijui nani nani. Ukiingia hapo unafanyaje? Unamswalia Nabii Allah Ibrahim. Kwanza unamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha unamswalia nani? Nabii Allah Ibrahim. Yaani ni jambo ambalo kwamba ni lazima. Kwa hiyo historia ya Nabii Allah Ibrahim ni ndefu. Na Nabii Allah Ibrahim ataelezwa kwa upana. Na ndio maana Mola anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituambia sisi, fattabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikina inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarakan, hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa watu kwa ajili ya kufanya ibada ni nini? Al-Kaaba. Al-Kaaba ndiyo nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa watu kwa ajili ya kufanyaje? Ibada, kwa ajili ya kufanya ibada. Na ndio maana tunalia kufika mji wa Makka kufanya ibada kwenye Al-Kaaba. Yule ambaye kwamba Mola hajamjalia mwaka huu, Mola atoe sababu mwaka unaokuja na yeye aelekee ende akafanya ibada. Kuna watu hawana uwezo. Mwenye uwezo, ikiwa umeenda mwaka huu ukahiji, basi mwaka ujao usimamia mtu pia aende akahiji akafanya ibada kama hii, kwa sababu wewe umekwenda kufuta dhambi zako katika mji wa Makka. Na unapomtilia nguvu mtu kumsimamia kila kitu, enda akafanya ibada kama hii, yeye atakapoenda akifutiwa dhambi, na wewe uliyemsimamia kwenda mji wa Makka una nini? Una thawabu. Yaani umesimamia mtu ameenda mji wa Makka anakwenda kufanya ibada, yeye anafutiwa madhambi, na wewe uko hapa umekaa, Mola anafanyaje? Yaani una ujira kwa kile ambacho kwamba amekwenda kukifanya. Ikiwa una uwezo hujawahi kufika mji wa Makka, fanya bidii ufike. Na nyumba ya kwanza ambayo imewekwa kwa ajili ya kufanya ibada ni Al-Kaaba, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tukanyage mji wa Makka kwa ajili ya kufanya ibada. Hakuna mji ambao ni mtukufu katika hii dunia, na utakapokanyaga mji wa Makka umekanyaga ardhi tukufu zaidi. Ulimwengu mzima hakuna ardhi ambayo ni tukufu kama mji wa Makka na mji wa Madina. Mji wa Makka Alizaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mji wa Madina ndio sehemu alifanyaje? Amekufa, si ndio? Na amehamia huko, si ndio? Amehamia huko na kafa huko, si ndio? Kwa hiyo ina maana mji wa Makka na mji wa Madina, hii miji miwili ni mitukufu zaidi kuliko mji wowote ulimwengu mzima. Kwa hiyo ina maana ukiondoka ukikanyaga ardhi ya Makka kwa ajili ya kwenda kufanya ibada, umekanyaga sehemu tukufu, sehemu anayoridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utakapokanyaga pale haurudi patupu katika mji wako, isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala atakufutia dhambi zako zote. Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala anaeleza sana watu wafike katika mji kama huu kwa ajili ya kufanya ibada. Hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira qala, amesema sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, nimemsikia mtume mtukufu wa daraja, rehma za Allah ziwe juu yake na amani. Nani huyo? Abi Huraira anasema amemsikia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amemsikia kiongozi wa umma, amemsikia mtukufu, hakuna mtukufu kama bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abi Huraira anasema nimemsikia yaqulu, akisema man hajja lillahi, mwenye kuhiji lillahi, yeyote ambaye kwamba ataelekea mji wa Makka kuhiji lillahi, kule kuhiji kwake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, falam yarfuth walam yafsuq, na asifanye nini? Upuuzi, na wala asifanye nini? Ufasik. Rajaa, atarejea kayaumi waladatuhu ummuhu, kama siku aliyomzaa nani? Mamake. Yoyote ambaye kwamba ataondoka akafanya ibada kama hii lillahi, kwa ikhlas, na wala asifanye uchafu aina yoyote, wala hapana nini na ufasik, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu kama huyu atarejea kwao hali ya kuwa ni kwamba yeye ni sawasawa na mtoto aliyezaliwa na mamake. Mtoto aliyezaliwa leo hana dhambi lolote, na mtoto aina yoyote, hata azaliwe dini gani, akizaliwa ni Muislamu. Hata kafiri ambaye kwamba si Muislamu atakapozaa kadha, yeye itakuwa anasherehekea akidhani kwamba yule ni kafiri. Yule mtoto si kafiri, yule mtoto ni nani? Muislamu. Akifa wakati kama ule, peponi. Mtoto mchanga aliyezaliwa, hata azaliwe na kabila gani, azaliwe na dini gani, yule mtoto aliyezaliwa ni kwamba yeye amezaliwa, yeye ni Muislamu, hana doa aina yoyote, hana dhambi aina yoyote. Na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote atakayeelekea mji wa Makka akafanya ibada lillahi, kwa ajili ya Allah, na wala asifanye upuuzi aina yoyote, mtu kama huyu atarejea kwao hali ya kuwa, yani atarejea na mtu huyu atarejea amefutiwa madhambi yoyote. Tukiulizana nani ataka kwenda kuhiji kufanya ibada kama hii, tutanyanyua mikono yetu sote hapa. Kila mmoja anatamani kwenda kufanya ibada kama hii, lakini yule mwenye uwezo aenda kafanya ibada, kwa sababu ibada kama hii ni nguzo. Utakapoenda wewe, hata kama wewe ni tajiri, wewe ni maskini, ukienda kufanya ibada lillahi, unarejea kwenu, wewe ni sawasawa na mtoto mdogo. Ikiwa hautofanya upuuzi na wala utafanya nini, ufiski ama ufasik, kwa sababu fasik siku zote huwa Mwenyezi Mungu hawaongezi watu kina nani? Mafasik. Inna Allaha la yahdi alqauma Fasiqin, si ndio? Hakika Mola haongozi watu nini? Mafasiq. Mtu fasiki ni mtu mkorofi sana katika Uislamu, ni mtu mbaya sana, na anayemjua huyu ni nani? Ni Allah. Mola anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawaun alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum inna Allaha la yahdi alqawma alfasiqin. Mafasiq hapa, yani uwatakie msamaha usiwatakie msamaha, Mwenyezi Mungu afanye nini? Awasamehe, si ndio? Watu gani hapa? Kwa sababu Mola anamwambia hakika Mola haongozi watu mafasiki. Usije unaondoka huku unaelekea kufanya ibada, lakini wewe kuna matatizo kwenye moyo wako. Nafikiri itakuwa atakayepambana na wewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukirudi katika hadithi Abi Huraira anatuambia kwamba ametuelezea mambo kama haya, na hakuna kitu ambacho kwamba ni kikubwa kama mtu anapofanya jambo na anajua hatma wa mwisho na mwisho wa jambo kama lile, hususan mwanadamu akiambiwa kwamba ikiwa utafanya jambo fulani mwisho wake kuna mazuri fulani, watu wako tayari kupigana na kuuana. Na kheri kama hii, ndugu yangu, hakuna mtu ambaye kwamba haitaki. Na ikiwa wewe baba haukuwahi kuenda, pengine kwa ajili ya uzee, basi mtoto anaweza kukufanyia ibada kama hii, ama hawezi? Taweza kukufanyia ibada. Baba hakuenda katika umri wake kwenda kutekeleza nguzo kama hii, lakini mimi acha niende nikamfanyia ibada kama hii babangu, inaruhusiwa ama hairuhusiwi? Mtu aende akafanya ibada kumfanyia nani? Babake, kwa sababu mtoto anajua tangu babangu aliponizaa hajawahi kuniambia ameenda mji wa Maka kufanya ibada, na baba wangu hakwenda mpaka hivi sasa ni mzee. Kwa hiyo wewe ni kwamba panga safari, nenda ukamfanyia ibada babako. Kwa hiyo Abu Huraira anatuelezea maneno kama haya. Hadithi nyingine Abi Huraira vile vile anatuambia kwamba an Abi Huraira radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema alhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, haji iliyokamilikiwa na masharti haina malipo isipokuwa nini? Pepo. Hakuna malipo isipokuwa nini? Pepo. Atakayekwenda kufanya ibada lillah lillahi, ukafariki mji wa Maka, peponi. Ukienda kufanya ibada lillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu malipo atakayokulipa wewe peponi. Uende ukaonane na mahurlaini huko, uende ukastarehe huko, uende katika pepo na wewe hali ya kuwa uko salama, utasimama, itakuwa uko ndani ya pepo unafurahia, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua wewe ni mmoja kati ya wale waliochaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapeleka wapi? Peponi. Itakuwa wewe ni mmoja na itakuwa umeingia peponi hali ya kuwa umefurahia. Kipi kilichokupeleka katika pepo? Ni kwa sababu umetekeleza nguzo kama hii, na tena umeitekeleza lillahi, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haukufanya ibada hii kwa ajili ya kuonyesha watu, kwa ajili ya kitu chochote, unafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi wewe malipo yako ni kupelekwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wapendwa, twakumbushana tu, kama una uwezo usiwe na ugumu, usione ugumu kwenda kutekeleza ibada kama hii. Usidhulumu watu halafu uende mbio kwa ajili ya kufanya ibada kama hii, utapambana na nani? Maana wewe unafanya ibada kule, yule uliyempokonya pesa yake anafanyaje? Analia, si ndio? Anakuapiza. Wewe unafanya ibada na huku uliyemdhulumu anafanyaje? Da'watul madhlumi mustajabatun wa in kana fajiran fafujuruhu ala nafsi. Wewe umemdhulumu mtu unaenda kufanya ibada, Ushamwibia mtu, umemkaba mtu, umepata kila kitu, halafu unaenda kuhiji na huku uliyemdhulumu yeye amekaa analia, ananyanyua mikono, ya Rabbi mwangamize bwana kama huyu amenidhulumu. Unafanya ibada empty, ndugu. Hakuna anayejua siri hizo, ajuaye ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu wapendwa, ninapenda sana katika mawaidha yangu ninapoeleza, sipendi sana kuchukua muda mrefu sana, kwa sababu hata mawaidha marefu sana yanachokesha watu, na hata hapa huelezea kwamba yule aliyetoa mawaidha watu walianza kuondoka mmoja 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 hadi kukabakia mmoja. Alipomaliza mawaidha, alafu anamwambia shekhe, nakushukuru sana mimi umesikiliza mawaidha yangu. Yaani watu wote hapa msikitini wameondoka isipokuwa wewe. Yule bwana akamwambia shekhe, sikiliza bwana, hawa watu wametoka kwa sababu wamechoka. Uona mimi niko hapa ni kwa sababu mimi sisikilizi mawaidha yako, lakini ilikuwa nangojea huo mkeka uliokalia. Waona huo mkeka ambao kwa umekalia, basi mkeka huo ni wangu. Kwa hiyo ilikuwa nangojea tu mkeka, kwa sababu najua nikiondoka hakuna atakayechukua nini. Kwa hiyo mimi nakungojea tu umalize, kwa sababu nichukue mkeka. Yule shekha akasema kumbe hata huyo angeondoka, kumbe ni huu mkeka. Kwa hiyo ina maana mawaidha marefu sana yanachokesha watu, hata kama ni aya moja, hadithi moja, kule kukumbushana ya Allah subhanahu wa ta'ala ni uzuri zaidi na ni wajibu wetu kukumbushana. Ndugu wapendwa, nimeona nikumbushe kitu ambacho kwamba nitawasisitiza sana na nitawaambia tufanyeni bidii sana kwenda kufanya ibada kama hizi, na tunawaambia wale ambao kwamba wanaelekea wasikose kutuombea dua na sisi. Usiwe mchoyo wa dua bwana, yaani ukienda pale wajiombea wewe tu. Tuombee na sisi ambao kwamba tuko wapi? Tuko wapi? Tuko huku. Wewe uko mji wa Maka, lakini nyanyua mikono na utuombee nini? Na katika hii dini ya Uislamu haichagui. Hata yule anayefanya maasi msikitini, watu wakija hapa wanaomba Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Yani Rabbana atina, tunajiombea sisi, hata wale ambao kwamba wanafanya maasi tunafanyaje? Uislamu, uzuri wa Uislamu hauchagui. Unapojiombea muombee hata yule ambaye kwamba anafanya maasi. Huenda kuna siku na yeye Mwenyezi Mungu atamtengeza, ataamua kuacha maasi, atarudi, atashikana na sisi. Tunawaambia wale ambao kwamba wataenda katika mji wa Makka wasikose kutuombea dua, watuombee dua na sisi, huenda inshallah mwaka ujao Mwenyezi Mungu, hata kama hatuna uwezo, basi Mwenyezi Mungu atatoa sababu na sisi tukanyage mji wa Makka kwa ajili ya kufanya ibada kama hii. Hatuna uwezo, lakini huenda ukapatikana mtu akasema nenda ukafanya ibada kama hii, na sisi pia itakuwa tutashukuru. Kama si mimi basi ni ustadhi wangu, na kama si ustadhi wangu ni wewe, basi huenda Mwenyezi Mungu akajalia leo ukapata bahati kama hii. Isipokuwa haya ambayo nimeyazungumza, ikiwa nimeteleza, mimi ni mwanadamu, na ikiwa nimepata basi ni taufiki itokayo kwa Allah. Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'alna hadina muhtadina ghayra dhallin wala mudallin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.